Kwa taarifa hiyo, upungufu wa watumishi katika hospitali ya mkoa ya rufaa ya Mwananyamala wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam unadaiwa kuwalazimu wafanyakazi waliopo kukabiliwa na wakati mgumu wa kuwahudumia idadi kubwa ya wagonjwa wanaofika hospitali hapo inayokaribia kwa takriban 2500 kwa siku wanaofikishwa katika hospitali hiyo kupata matibabu.
Hali hiyo inadaiwa kuchangiwa na idadi kubwa ya watumishi kuondolewa kazini katika sakata la vyeti feki, ambapo kwa sasa hospitali hiyo ina watumishi 300 wakiwemo wauguzi na waganga, hali isiyoleta uwiano unaotakiwa katika utoaji wa huduma za afya. Akiwasilisha changamoto hiyo mbele ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salmu Hapi alipozuru hospitali hiyo, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Daniel Nkungu amesema licha ya changamoto hizo wamefanikiwa kuongeza mapato ya hospitali, ambapo kwa sasa wanakusanya shilingi milioni 30 kwa wiki.
Kulikuwa kuna changamoto za vyeti na mambo ya saa saba, kwa kuna watumishi wengi kwa sababu hizo wamepungua, na mzigo tuliokuwa nao tunaudistribute kwa watumishi waliobaki, tuna takriban watumishi 300. Kwa mzigo tulionao kidogo inaleta shida, maana bana watu wanafanya kazi sana, unakuta mtu anaingia night anatoka kesho ana muda wa kupumzika, kesho kutwa anarudi night. Kwa hiyo kwa watumishi inakuwa ni changamoto kubwa sana, na kwa sisi tunaosimamia na kuratibu huduma za afya hapa Mwananyamala pia inakuwa ni changamoto namna kubwa kuhakikisha watumishi wanafanya kazi kwa morali.
Nafasi za mawodi yetu ni finyu sana, na tunaamini kwa kujenga ile jengo ambalo litakuwa lina ghorofa 5, kwanza tutaboresha miundombinu ya majengo katika kituo chetu, lakini itatusaidia sana kudecongest wagonjwa wetu kutoka kwenye mawodi na mapokezi, ili waweze kuwa na nafasi ya kutosha tuweze kutoa huduma vizuri.
Kufuatia changamoto hizo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ali Salmu Hapi ameahidi kufikisha swala hilo kwa waziri mwenye dhamana ili kutoa kipaumbele kwa hospitali hiyo pamoja na kuwataka watumishi kutekeleza majukumu yao kikamilifu ili kupunguza malalamiko yanayotolewa na wagonjwa.
Lakini niwahakikishie kupata nafasi ya kuteta na Mheshimiwa Waziri Kairuki, hili analijua na alituahidi kwamba atatusaidia katika nafasi watakazozileta, watu watakaoleta watatufikiria na sisi watuletee watu wa kuziba mapengo hayo.
Sangu Joseph, Channel 10, Dar es Salaam.
Na Sangu Joseph kwa taarifa.